Mtakavyothibitika, waaminini manabii, waaminini wanabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Kwa hiyo ili tufanikiwe lazima tuamini kina nani?
Manabii wa Mwenyezi Mungu.
Sasa hawa manabii akiwemo Yesu, si kweli mwalimu?
Iko sawa mwalimu.
Nisaidie 21:9 kitabu cha Mathayo.
21:9 kitabu cha Mathayo.
Inasemaje?
Kitabu ni cha Mathayo 21 inasema hivi mwalimu:
9 inasemaje? Twende.
na mkutano na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi mwenye mbarikiwa.
Twende. Wakisema nini? Amefanyaje? Huyu ni Yesu ameingia Yerusalemu, amepanda punda. Na Wayahudi wakaimba wakasema, Hosana amepanda punda. Si kweli msomaji?
Ndio mwalimu.
Haya, teremka chini.
Inasema yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana
Twende.
hata alipoingia Yerusalemu,
Baada ya kuingia Yerusalemu,
mji wote ukataharuki, watu wakisema, nani huyu?
wakisema nini? Sasa Wayahudi walianza kuulizana, huyu aliyepanda punda ni nani huyu?
Makutano wakasema, huyu ni yule nabii, huyu ni yule nabii, huyu ni yule nabii Yesu, Yesu wa Nazareti ya Galilaya.
Wakasema nini? Maliza. Kumbe Yesu ni nani? Ni nani? Kumbe Yesu ni nabii. Si sawa msomaji?
Iko sawa mwalimu?
Kwa hivyo Wayahudi waliuliza huyu ni nani?
Ni yule nabii, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya.
Wakajibiwa kwamba ni nani? Nabii Yesu, si kweli? Sasa Yesu kama nabii, Mungu anasema tuamini kina nani?
Manabii.
Sasa Yesu kama nabii anatuambia nini? Si ni kweli?
Iko safi mwalimu.
Nisaidie 11:29 Mathayo.
Kumi na ngapi mwalimu?
11:29 Mathayo.
11:29 Mathayo.
Inasemaje?
11:29 Mathayo inasema hivi 29.
Twende. Inasemaje?
Sawa sawa mwalimu. Inasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Inasemaje? Ni nani? Kwa hivyo Yesu anataka tujifunze wapi?
Kwake.
Sasa Yesu anataka tujifunze kwake, si ni kweli?
Naam,
Sasa huyu Yesu ili tujifunze kwake alikuwa anafanya nini? Si ni kweli eh?
iko sawa.
Nisaidie Luka 2:46.
Luka ngapi mwalimu?
2:46
Luka 2:46 inasema hivi, 2:46 kitabu cha Luka inasema hivi, ikiwa baada ya siku tatu
inasemaje? Huyu ni Yesu alipokuwa na umri wa miaka 12, wakati wazazi wake kawaida yao ilikuwa kwenda Yerusalemu kwa ajili ya sikukuu ya Pasaka.
wakamwona hekaluni.
Wakati wa kurudi kwao Yesu alipotea, wakawa wanamtafuta. Walipomkosa kwa jamaa na marafiki, wakarejea kule walikotoka Yerusalemu. Ndio tunaambiwa sasa wakamkuta ameketi hekaluni. Teremka msomaji.
Naam, tuendelee mwalimu. Hekaluni ameketi katikati ya walimu
Yesu ameketi katikati ya walimu.
akiwasikiliza,
Kumbe jambo la kwanza alikuwa anafanya nini?
anawasikiliza na kuwauliza maswali,
Alafu jambo la pili alikuwa anafanyaje?
anawauliza maswali,
Na Yesu alisema tujifunze wapi?
tujifunze kwake,
Kawaida yake ilikuwa kuwasikia walimu, mwisho kufanyeje?
anauliza maswali.
Haya, kama unampenda Yesu, tunakuomba kama una swali lolote, ni muda wa maswali. Kama una swali lolote ambalo huwa unaweka ukikutana na Muislamu kwamba hili swali nitamuuliza, basi nikupe nafasi hii kuweza kuuliza swali. Nani ana swali lolote? Ni muda wa maswali. Mtu yoyote ambaye ana swali, sisi tunajibu swali lolote la imani, isipokuwa swali la kisiasa peke yake, lakini swali linaloendana na imani tunajibu swali lolote. Nani ana swali? Msomaji nisaidie Petero wa kwanza 3:15.
Petero wa kwanza 3:15 inasema 13 3:15, muwe tayari siku zote kumjibu
Inasemaje? 3:15 Petero wa kwanza. Muwe tayari Siku zote kumjibu.
Kila mtu awaulizaye habari za tumaini,
Kwa hivyo tunaambiwa tuwe tayari kufanya nini?
kumujibu yeyote atakayeuliza habari za tumaini.
Atakayefanyaje? Sasa nani ana swali ili tumjibu? Si kweli mwalimu eh?
Iko safi.
Mtu yeyote ambaye ana swali, Muislamu kwa asiyekuwa Muislamu, sisi hatubagui maswali, tunajibu maswali kutoka kwa yeyote eh? Soma mstari, soma hapo 4:16 inasemaje?
Ngapi?
Hapo hapo 4:16.
4:16 Petero ya kwanza.
Hiyo hiyo inasemaje?
Aya 4:16
4:16 hapo inasemaje?
inasema hivi mwalimu: lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo
Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo, kumbe Mkristo hafai kuona nini?
asione haya, hafai kuona haya.
Yaani haya maana yake aibu. Mkristo hafai kuwa na aibu. Jambo hili ama nafasi kama hii inapotokea, inastahili anaifakamia, kwa sababu hakuna sehemu atakayokutana nayo. Si ni kweli mwalimu?
Iko sawa mwalimu.
Nani ana swali lolote la kuwauliza Waislamu ili tuwajibu? Mtu yeyote ambaye ana swali mara nyingi huwa na maswali ibuka. Kama kuna mtu yeyote ambaye ana swali, mtu yeyote ambaye ana swali,
Ng'ano moro amora manyalo penjo penjo mosebedo ka thagi kuom weche makore kod din ma imani mar Islam. Ng'at moro amora man kod penjo manyalo penjo kuom gigo mathago chunye maluwore gi Uislam momiyo en otamore bedo Uislam to Uislam en din mar adier. Ng'ato nyalo penjo gimomiyo anyway, ang'o miwacho ni Uislam e din mar adier? Ang'o miyo ng'ato penj penjo machal kamano? Koro ng'at moro amora man gi penjo obi mondo openj kar ka mondo waduoki for the benefit of the public mar mondo ji te owinji.
Nani ana swali lolote? Na pia kuna njia za kuuliza swali.
Naam.
Mtu unaweza kuwa labda umeshikika sehemu ya kazi, unaona huwezi toka mahali ulipo, una fursa ya kuandika swali lako kwenye karatasi, lilete hapa niliposimama, mwisho utajibiwa. Au utembee Jumamosi kupili, ufike pale kwenye meza ya vitabu, ukapewe maiki, ukaulize swali lolote ukapewe swali lolote ambalo uko nalo, nawe uulize, ujibiwe, uridhike, kisha ukaondoke. Njia ya tatu, labda uko mahali ukanyoshe mkono ukaletewe kipasa sauti, ukaulize swali lako, kisha ukajibiwe kwa mujibu wa maandiko. Utakaporidhika utaondoka. Si ni kweli msomaji?
Iko sawa mwalimu.
Kwa sababu msimamo wa Waislamu ndio huu.
Naam.
Nisaidie Qur'ani 2:213
2:213 kitabu cha Quran Suratul Bakara.
inasemaje?
2:200, wacha nifike mwalimu.
13.
2:213 inasema hivi mwalimu: watu wote walikuwa wa dini moja ya haki
Inasemaje? Aliyokuja nayo.
aliyokuja nayo Nabii Adam,
Kumbe watu wote walikuwa wa dini ya nini msomaji?
dini moja ya haki
Kumbe watu wote walikuwa katika dini moja ya haki, si ni kweli?
ndiyo.
Sasa hiyo dini moja ya haki ambayo watu wote walikuwa nayo, aliyokuja nayo Adamu.
Kisha
Tulia msomaji, aliyokuja nayo Adamu, hiyo dini inaitwaje? Si ni kweli eh?
iko sawa.
Nisaidie 3:19 Qur'ani
3:13 ngapi mwalimu?
19 inasemaje?
Bila shaka 3:19 mwalimu inasema hivi: audhu billahi minashaitani rajim.
Inasemaje?
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu,
Bila shaka, kumbe hiyo dini ya haki ambayo ndiyo dini ya baba yetu Adamu inaitwaje?
inaitwa Uislamu
Hiyo ndio msimamo wa Uislamu, kwamba manabii wote walikuwa ni Waislamu. Yesu alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu, Daudi alikuwa Muislamu.
na waliopewa
Yaani hawa manabii wote kwa mujibu wa vitabu walikuwa ni Waislamu.
Mwalimu, niendelee kidogo.
Tulia hivyo, tunagusagusa hiyo mada itakuja siku yake, tunatafuta maswali eh? Yaani manabii wote walikuwa ni Waislamu. Hata huyu Yesu Alikuwa ni Muislamu, si alikuwa ni mwalimu?
Iko sawa?
Kama kuna mtu anaweza kuwa na dini nyingine kinyume na Uislamu ambayo inamtangaza Yesu, basi afanye nini?
Anapinga, akuje aseme.
Yesu alikuwa ni Muislamu na wanafunzi wake wote walikuwa ni Waislamu. Nisaidie 21:32 Mathayo.
21 21:32, kitabu ni cha Mathayo.
32 Mathayo hapo.
Kitabu cha Mathayo ngapi?
Inasemaje? 21:32.
21:32 nasema hivi mwalimu, inasema kwa sababu
Inasemaje? Kwa sababu hiyo Yohane mwana wa Zakaria, kwa sababu Yohana,
Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki,
kumbe Yohana alikuja na dini ya nini?
njia ya haki, dini ya haki,
Kumbe Yohana alikuja na dini ya haki.
ya haki
Na hiyo dini ya haki vitabu vinasema inaitwaje?
inaitwa Uislamu,
Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu wote walikuwa dini gani?
wa dini wa Kiislamu.
Kama wanafunzi walikuwa Waislamu na mwalimu wao Yesu atakuwa dini gani?
Atakuwa Muislamu kabisa.
Kama kuna mtu anakataa aje aulize swali. Huo ni msimamo wa Waislamu.
Msimamo wetu kabisa.
Manabii wote walikuwa ni Waislamu, na hawa manabii walifundisha imani moja ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, imani ile ile ya Waislamu. Nisaidie 21:108 Qur'ani.
21 mbia na ngapi mwalimu?
108 hapo hapo.
Suratul Anbiya 21 108.
Inasemaje? 108 inasemaje?
Wacha nifike mwalimu.
Inasemaje?
21 108 inasema hivi.
108.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Twende. Sema.
Sema sikuletewa wahi
Kwa hivyo Mtume Muhammad anaambiwa aseme, hakuweza kufunuliwa maneno na Mwenyezi Mungu ila
ila kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu,
ni wangapi? Kumbe imani ya Waislamu inatangaza Mungu wangapi?
ni mmoja tu,
Imani ya Waislamu inatangaza Mungu wangapi?
mmoja tu.
Nisaidie Marko 12:28.
Marko 12, wacha tufike kwa Marko ngapi?
28 inasemaje? 12:28
12:28. Marko inasema 12:28, kitabu cha Marko inasema mwalimu, na mmojawapo waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote
inasemaje? Twende. Teremka. Amefanyaje? Akamuuliza nini Yesu? Sasa huyu mwandishi akamuuliza Yesu, katika amri zote
ni ipi iliyo ya kwanza?
Kumbe Yesu alitaka kuajulisha huyu mwandishi kwamba katika amri zote za Mungu iliyo ya kwanza ni ipi? Si ni sawa eh?
Yesu akamjibu,
Sasa Yesu akajibu akasemaje?
ya kwanza ndiyo hii,
Amri ya kwanza ndiyo hii.
sikia Israeli, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja tu,
Soma mwalimu. Kumbe Yesu anafundisha Mungu ni wangapi?
ni mmoja.
Na Qur'ani inafundisha Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja,
Kwa hivyo Yesu na Uislamu ni kitu kimoja, si ni kweli?
ni kitu kimoja. Yesu ni Muislamu.
17:3 hapo Yohane inasemaje?
17:3 Yohane.
Inasemaje?
Ustadh Hassan njoo kidogo. Kuna ngapi?
17:3 Yohane hapo hapo.
17.
3 Yohane inasemaje?
Wacha tufike kwa 13:7. Ndio hii inasema.
Yesu anatupa uzima wa milele.
Inasema Yesu anasema, na uzima wa milele ndio huu,
Inasemaje? Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu.
na uzima wa milele ndio huu,
Ili upate uzima wa milele ni sharti ufuate haya maneno. Uzima wa milele.
wakujua wewe, wakujua wewe, wakujua wewe, Mungu wa pekee wa kweli,
Maliza. Kumbe ili upate uzima wa milele ni sharti uamini Mungu ni wangapi?
Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu, Yesu, Yesu Kristo uliyemtuma
Cha pili ufanye Uliyefanyaje? Kumbe Yesu ametumwa na nani?
ni ya Mungu,
Kumbe Yesu ni mtume wa nani?
ni mtume wa Mungu, si Mungu.
Si ni kweli eh?
Iko safi.
Na Waislamu wanaamini Yesu ni nani?
Yesu ni Muislamu na anaabudu Mungu mmoja,
Na ni mtume wa nani?
ni mtume wa Mungu. Nimekukata. Sasa mwalimu, wacha nikupe.
Haya.
Aya. Safi mwalimu, wacha nikupe mic.
Haya, bado hiyo nafasi ya mtu kuuliza swali ipo. Tunapata Yesu na Waislamu tunatangaza imani moja ya Mungu mmoja, na hii ndiyo nguzo ya kwanza ya imani ya Kiislamu. Lazima Muislamu amwamini Mwenyezi Mungu mmoja, kwa sababu Yesu alikuwa ni Muislamu naye akatangaza imani hiyo hiyo ya Mungu mmoja. Kwa hivyo bado tunatoa nafasi ya mtu ambaye ana swali lolote kuweza kuuliza swali. Watu wanakuanga na maswali ibuka dhidi ya Uislamu, si kweli mwalimu?
Aya.
Nipeane nafasi hiyo kwa mtu yeyote ambaye ana swali lolote ambalo anaweza kutuuliza sisi Waislamu.
Kila aliye na swali na aulize. Ng'at moro amora man kod penjo penji. Obi ka mondo penji. Waislamu wacho ni Yesu en Mkristo, wacho ni buogo ji. Ni Yesu ok en Mkristo, Yesu en Muislamu. E kaka Waislamu wacho. To ok waolo kuom wechewa, wagolo e buge kaka winjo kwasomo. Wapenjo ni ng'at man kod to, mantie kod to ewi gima wawachono, obi openj penjo.
Mtu yeyote ambaye ana swali tunampa nafasi hiyo ya kuuliza swali lolote ili akajibike. Kuna mtu yeyote ambaye ana swali? Kuna mtu yeyote ambaye ana swali?
Mtu yeyote mwenye swali anakaribishwa aulize swali.
Nani ana swali?
Ng'ano moro amora man kod penjo?
Mtu yote, nafasi hii tunatoa kwa ajili ya maswali. Mtu ambaye ana swali lolote analiweza kumuuliza Muislamu, nimpe nafasi hii kuweza kuuliza swali.
Mwalimu, vipi wewe unasema Yesu ni Muislamu na ilihali watu wako na imani ya kwamba Yesu ni Mungu? Kwani wewe hujui kama Yesu ni Mungu?
Ati Yesu ni nani?
Kwamba Yesu ni Mungu? Wewe hauna habari kwamba Yesu ni Mungu mwalimu?
Nani ameuliza hilo swali?
Mtu anauliza, wewe hauna habari, wewe unasema Yesu ni nabii na vile vile kwamba Yesu ni Muislamu. Kwani wewe hauna habari Yesu ni Mungu?
Oh. Kwa hivyo kuna mtu anaamini Yesu ni nani?
Ni Mungu.
Haya. Sasa sijui kama mvua itaruhusu, sababu kama mvua itaruhusu nijibu hilo swali haraka haraka.
Jibu mwalimu.
Sawa. Sasa kwanza kusema na kuamini kwamba Yesu ni Mungu, hilo ni kosa la jinai. Ni kosa ambalo ukifika kwa mahakama ya Mwenyezi Mungu anakupeleka jikoni, na kule jikoni sio kwamba unaenda kuota moto au kuchoma mahindi. Kule jikoni unaenda kuunguzwa, yani unaenda kuchomwa. Kuna sababu za kukataa na kufundisha kwamba Yesu siyo Mungu, na kama labda ulikuwa unamwabudu, leo hii huenda ukapata faida, ukamtafuta Mungu ukaacha kuabudu kiumbe Mungu. Si ni kweli msemaji?
Ni kweli mwalimu.
Mimi nataka nikuulize Yesu mwenyewe. Wewe Yesu ulituambia kitu gani? Rudia Mathayo 11:29 mwalimu.
Mathayo
11:29
11:29. Mathayo 11 Mathayo 26 inasema hivi.
inasemaje? 29 29.
26 na 9.
Inasema mwalimu, jitieni nira yangu mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Inasemaje? Yesu anasema jitie. Kwa hiyo Yesu anataka tujifunze wapi?
Kujifunza kwake
Tujifunze kwake, si ni kweli?
ndiyo
Sasa mimi nataka nijifunze kwa Yesu. Wewe Yesu ulikuwa hapa duniani, ulituambia nini, si ni kweli?
ni kweli.
Nisaidie 8:40 Yohane.
8:40 Yohana inasema, lakini sasa anatafuta kuniua mimi mtu,
Inasemaje? Lakini sasa, kwa hiyo Yesu anasema tunatafuta kumuua yeye nani?
yeye mtu
Mtu anaweza kuwa Mungu.
hawezi kuwa Mungu.
Anisaidie 19:23 Hesabu hapo.
19 kitabu ni cha Hesabu.
23 Hesabu.